Fanya kazi kwa moyo mmoja na kujituma.
Baby, uko wapi?
Nipo hapa hivi kazini naongeaongea kidogo na Ibra hapa, nampatia majukumu.
Mimi najisikia vibaya, naomba urudi mara moja.
Najisikia vibaya?
Ndiyo, yani siko sawa, naomba urudi sasa hivi, siko sawa.
Ah, haya, nakuja basi.
Sasa hivi babe.
Ibra, naona shemeji yako hapa anasema ajisikii vizuri, mimi ngoja nikuache. Ila ngoja kwanza mhudumu, ngoja nimkuitie mhudumu akuletee chakula.
Venchi aliniaga kuwa anaondoka baada ya kupigiwa simu na Sumaiya, ila aliniambia nisubiri kwanza mhudumu aniletee chakula. Baada ya Venchi kuondoka, haikupita hata dakika 3 mhudumu akawa ameleta chakula. Nilikuwa siamini kama leo naweza nikala sehemu nzuri kama ile. Baada ya kufungua chakula sikuamini kabisa. Nilijikuta nikishangilia na kujiona mtu mwenye bahati sana, maana chakula kama kile nilizoea tu kukiona kwenye TV. Mara ya mwisho nilimuona Diamond na Zuchu wakiwa wanakula chakula chenye mfanano kama huo. Nilijihisi ni mtu pekee ambaye nimekula chakula kitamu kuliko mtu yoyote katika mkoa wa Dar es Salaam. Nilibaki nikifurahi na kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu na ya ajabu kwa siku ya leo, maana sikuamini kabisa.